Alidondosha boksi la nyama zilizoganda. Wakati anaziokota nyama, bosi wake akajua ndani ya friji hakuna mtu, akafunga mlango kwa bahati mbaya. Milly aliendelea kurudisha nyama kwenye boksi. Hakusikia sauti ya friji likifungwa kwa nje. Alisikia kishindo cha mlango wa lifti, akajua kuna kitu hakiko sawa. Akakimbia kuwasha taa ya dharura, akaanza kupiga kelele, bosi, nipo ndani. Bosi alikuwa ameshafunga ofisi, alikuwa yuko ndani ya lifti tayari. Milly akapaniki, akaanza kutafuta simu mifukoni, tafuta simu kwenye begi, tafuta simu huku na huku. Kwa bahati mbaya simu yake alikuwa ameiacha kwa nje. Akafosi kufungua mlango wa friji kwa nguvu, ukagoma kufunguka. Baridi la ndani ya friji ikaendelea kuongezeka, Milly akaanza kutetemeka. Akarudi na toroli nyuma, akalikimbiza, akabamiza mlango, paa! Mlango ukagoma kufunguka. Mikono yake ikaanza kuwa miekundu, ikaanza kufa ganzi. Akaanza kujipulizia hewa ya joto mikononi mwake. Akakamata kitoroli tena, akakikimbiza hadi mlangoni. Dakika zikazidi kwenda, akaanza kuwa na madoa mekundu mekundu usoni. Masikio yake akaanza kuwa ya dhambarau. Baba yake alipiga simu kama zote lakini hazikupokelewa. Milly alianza kusugua mikono ili atengeneze joto mwilini. Milly akakumbuka mfukoni kwake kuna tiketi ya movie. Alipoangalia muda wa kwenye tiketi zimebaki kama dakika 30 movie iishe. Huu mgahawa ulikuwa uko karibu sana na ukumbi wa kuangalizia movie. Movie ikiisha watu watakuwa wanapita nje ya hii friji. Akachukua tray la bati kwa kono lake la kulia na kushoto, akaenda kusimama nalo kwenye mlango. Akaanza kuangalia saa yake kwa umakini. Movie ilipoisha watu kama wote walianza kutoka. Milly aliangalia saa, akaanza kupiga mlangoni kwa nguvu zake zote. Kuna dogo alisikia kelele akachungulia kwenye kioo. Upande wa pili Milly alikuwa amechoka kichizi, akaacha kupigapiga mlango na lile bati. Baba akambeba yule dogo akamwambia, sijasikia makelele yoyote, tuondoke tuwahi nyumbani. Milly akawa amekosa nafasi ya kusaidiwa na watu wa kwenye movie. Baridi ya ndani ya friji ilimfanya Milly ajibanze kwenye kona. Baba yake alikuwa anamsubiri nje ya ghorofa, lakini Milly hakutokea. Ofisi zote kwenye lile ghorofa zikafungwa, taa zikazimwa. Milly akabaki ndani peke yake. Baridi ya ndani ya friji ikaendelea kuongezeka, saa ya Milly ikaganda ikaacha kufanya kazi. Milly akaanza kuipigapiga saa yake ili aanze kutembea, kwa sababu saa ni kitu muhimu sana ndani ya friji. Akaanza kuvuja damu puani. Milly akapitiwa na usingizi mzito. Aliposhtuka kutoka usingizini, vidole vyake vilikuwa vimeganda. Baridi ilikuwa inasoma negative 16. Akamwaga kila kitu kutoka kwenye begi lake. Akaichanachana shati yake iliyokuwa kwenye begi, akapata kamba kamba nyingi. Akachukua salt tape akatengeneza gloves za mikononi, akatengeneza na soksi fulani hivi za kamba kamba ili miguu yake isigande. Akagundua kinachoongeza baridi ni haya mafeni ya juu. Milly akamwaga nyama zilizoganda, akachanachana maboksi, akapanda juu ya ngazi, akafanikiwa kulifunika lile feni kwa kutumia boksi na salt tape. Akaendelea kuliziba feni la pili. Kabla hajamaliza kuziba, boksi la kwanza likapeperuka. Akapanda juu ya ngazi akajaribu kuliziba tena kwa mara nyingine. Upepo ukalipiga boksi likachomoka likampiga usoni akaanguka chini puu. Ile anaugulia maumivu, kabati likaja akalikwepa likampiga mguu wa kulia. Baridi iliyomo ndani ya friji ilisababisha maumivu aliyopata yawe makali zaidi. Akagundua mguu wake umeteguka. Milly akiwa anatetemeka kwa baridi kali, akafungua kamba kwenye mguu kwa ajili ya kuangalia namna ya kujitibu. Mguu wake ulikuwa umevimba na una rangi ya zambarau. Machozi ya barafu yakamtoka, uso wake wote ulikuwa na madoa mekundu. Alipambana kuugusa mguu wake uliovimba, alivyougusa tu alishtuka, maumivu makali sana alisikia. Alihisi kama amepigwa shoti, alilia kwa uchungu sana. Milly aliutegesha mguu wake katikati ya makabati ya chuma, akauwekea maboksi kwa pembeni, akauzungusha mguu kwa nguvu zake zote. Alipata maumivu makali sana, mwili wake ukapaniki, akazimia. Alipozinduka alikutana na kapanya kadogo. Akaanza kukachezea chezea kale kapanya, kakawa kanamfariji mdogo mdogo. Akaufunga tena mguu wake ulioumia kwa nguvu, akaunyosha kwa kuukaza na maboksi pembeni. Akajilazimisha kusimama. Akatembea hatua kadhaa. Alikuwa anahitaji chakula kwa ajili ya kuupa mwili wake nguvu. Ndani ya freezer kulikuwa kuna chipsi na kuku zilizoganda kama barafu. Kwa bahati nzuri panya akaenda kusimama juu ya boksi la chokoleti. Milly akatumia nguvu nyingi kula chokoleti zilizoganda. Akakata kipande cha chokoleti akampa panya. Panya alishindwa kula ile chokoleti. Milly akachukua chokoleti akaipulizia hewa ya moto. Baadaye akamrudishia panya chokoleti ikiwa imelainika, panya akala. Baada ya kumaliza kula, Milly akang'oa bomba fulani hivi la chuma. Akaanza kutumia kile chuma kung'oa kasha la nje la feni. Alipambana kwa dakika kadhaa kung'oa ule mfuniko wa feni. Huku na huku kuna huku akafanikiwa kung'oa. Akajaribu kuingiza bomba katikati ya feni, feni ikamsukuma pembeni. Akashindwa kulisimamisha lile feni. Baridi ikiendelea, Milly atafariki muda si mrefu. Babake Milly akampigia simu mfanyakazi mwenzake. Mfanyakazi mwenzake pamoja na meneja wake Milly wote walisema Milly alishatoka pale kazini, itakuwa amepitia sehemu. Akaenda kuripoti polisi, wakamwambia sheria ni masaa 48 yapite, bado hajapita. Milly akamchukua panya akamweka kwenye begi ili asife na baridi. Kwa bahati nzuri akakutana na kiberiti ndani ya begi. Akayawasha moto makaratasi, mabarafu ya ukutani yakaanza kuyeyuka. Baridi ya ndani ya friji ikaanza kupungua kidogo. Kwa kuwa friji ilikuwa halina madirisha, Milly akaanza kukohoa kichi. Moshi ulitawala ndani ya friji. Ikabidi auzime moto haraka haraka kabla oksijeni haijaisha. Picha aliyoiona kwenye ile boksi ilimpa wazo. Alikuwa ameshakaa ndani ya friji kwa masaa 3. Milly aliamua kutengeneza kijihandaki cha joto kwa maboksi. Alimtanguliza panya ndani kwanza, Akaingia ndani ya kijihandaki kwa kutambaa, akajifungia na boksi, akawa anakiwasha na kukizima kiberiti kwa ajili ya kujipa joto. Kwa bahati mbaya kiberiti kikaisha mafuta. Milly akagundua panya ambaye alichomoka ndani ya handaki ameshafariki kwa kuganda. Alijaribu kutambaa kutoka nje, mkono wake wa kushoto ulikuwa umenata kwenye handaki. Akabana meno, akaunyanyua mkono wake kwa nguvu, ngozi ikabanduka, akatoka damu. Akaanza kusali sala za mwisho, akajua kama huyu panya amekufa na yeye atakufa sasa hivi. Akaanza kuwarushia kuku walioganda ndani ya feni. Alitaka mapanga ya feni yasimame. Baada ya kurusha kuku mara kadhaa akaishiwa pawa. Akaziona nailoni za kufungia chakula, akajifunga mwili mzima. Akaendelea kurusha vipande vya kuku, akarusha vipande vya kuku, akarusha vipande vya kuku hadi feni likasimama. Akavishindilia vipande vya kuku kama vyote ndani ya feni. Alivyoanza kurusha kipande cha kuku kwenye feni la pili, nguvu zote zikamuishia. Boyfriend wake Milly akamkamata huyo mshikaji akamuuliza, Milly yuko wapi? Niambie Milly yuko wapi? Milly alibaki kufanya kazi ndani ya freezer blaza. Mapolisi wakaitrack simu ya Milly, wakagundua kwamba simu ya Milly iko ndani ya hiyo ofisi. Wakaanza kukimbia haraka haraka kuja kumuokoa. Milly akagundua kuna screw hapa imelegea. Akaifungua kwa kutumia kibanio cha nywele. Akang'oa bati, akapanda kwenye handaki la kutokea nje ya friji, akateleza akaanguka. Akaanza kuyatupa matrei kupitia lile handaki. Hii ndio ilikuwa mbinu yake ya mwisho. Babake alisikia sauti ya trei la bati, akafungua mlango, akakutana nalo ili hapa. Mshua akagundua kwamba juu kuna friji la huu mgahawa. Walipofanikiwa kufungua mlango wa friji, walikuta Milly ameshapoteza fahamu. Babake alijua Milly ameshakufa, alilia sana. Vidole vya Milly vikamgusa mgongo. Tumempima vipimo vyote, mtoto wako hayuko hatarini, ana afya njema, anahitaji tu kupumzika na kula vyakula vya kutosha. Milly alikuwa ni mwanamke mwenye bahati sana. Alikaa kwenye freezer kwa masaa 5 na alitoka akiwa hai. Kama siku yako ya kufa haijafika, unatoboa kwenye mazingira fulani hivi hatarishi sana. Milly angekuwa anasali kwa Mamposa, angesema alikuwa na mafuta ya upako kwenye begi. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya huyu dada ambaye alimtuma rafiki yake mwenye bonge moja la mshepu amtege mume wake ili ajue kama mume wake anampenda kweli au la. Pia hapo chini kuna story ya huyu mwanafunzi ambaye aliona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usicomment, usilike, usisubscribe, usishare. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, sikupangi cha kufanya. Asante. Namwombea huyo aliyekuachia wifi asibadilishe password ili uendelee kuwa hapa. Pia naiombea simu yako ianze kudumu na chaji ili ukae kwa muda mrefu ukiwa unatazama vitu vingi visweet vitamu kutoka hapa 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 FredFlix TZ. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila support yako, bila mchango wako. Nathamini sana. Toa maoni yako hapo chini, sema nini kiongezwe, nini kipunguzwe na movie gani nyingine ungependa nitafsiri kwa Kiswahili, na mimi nitapita nao bila kwikwi, bila iana, bila ndendele. Asante.